Na kipindi cha mkoloni kabla hatujapata uhuru, ni shida gani hasa zilikuwa mnakutana nazo kwa wageni wale ambao walikuwa so wazawa?
Wageni kama wazungu eh? Tukifuata hiyo kitu history ya nani labda mjaipata vizuri sana. Kwanza Mjerumani kuingia hapa aliingia kwa nguvu na makabila yote ya Tanganyika hakuna waliomkubali. Jerumani si wazuri sana. Kwa mfano kuingia hapa Arusha, aliingia Arusha kwa kujaribu, lakini akapambana na wenyeji wakamkataa. Sikumbuki vizuri kwamba waliingia katika enzi ya chifu yupi, lakini kuna wachifu
Walikuwa wanafanya manyanyaso?
makubwa tu. Ungejua, ukijua, na singetaka hata ujue, ukitaka ukijua hutampenda kabisa Mjerumani. Kwa sababu gani? Walipoingia, aliingia mtu mmoja, mimi sijamuona, lakini tulimuuliza baba na mjomba wangu vile vile ambaye alikuwa yeye amekwenda ile jeshi kabisa ya Ujerumani, alipigana ile vita vya nani, ni siku nyingi zaidi, lakini alikuwa anatueleza, anasema kulikuwa na, nimeandika hilo kabisa, kulikuwa na kanal mmoja anaitwa Kanal Johannes, ametokea Moshi, waliingia Moshi mapema, akatokea Moshi kuja kutafuta makao huku. Waarusha wakamkataa. Walipomkataa akarudi Moshi, akaenda akatengeneza jeshi la Wachaga, akaja nao. Alipokuja kwa nguvu, alikuja na wana nani, alikuja na hawa wanaitwa nani hawa dini hawa, akaja nao wawili wakapambana na Waarusha lakini akapandia sehemu anaita Akeri. Ulikwisha sikia? Basi wakaenda, manake kuna makaburi yako pale, kama ulishafika itakuwa vizuri. Wale wa Arusha wakawapiga wale wa misionari. Yule aliyewaleta Kanali Johannes, yeye akapata nafasi akakimbia. Alipokimbia sasa akaenda akatengeneza jeshi. Kumbuka sasa ardhi imeshakuwa na damu ya wamisionari wawili. Baadaye kuna wengine walikuja wakatumbukizwa huko mtoni. Alipokuja na jeshi la Wachaga wa Arusha, vijana Murani 600 waliuawa. Kwa hiyo wakawashinda. Hapo ndipo walipowashinda, wakashuka chini sasa, kwa sababu ni kama wametekwa, kwa hiyo nchi ikachukuliwa. Lakini baadaye wakati anajenga sasa, hawa Arusha wanaofanya kazi ya kujenga mji, wanaotumika kama vibarua, wanaotumika kama makundi, wakachaguliwa wanaume 6, wakaenda mahali kwamba pandeni kwenye huu mti, pandeni kwenye huu mti, mti wenye matawi kama haya, kwamba mtakata kwa shoka, mti mrefu, mti manake yeye ameshakuwa na malengo. Hawa wao wamejua kwamba hata sasa Waarusha ukishapigana naye kesha hana kisasi.
Lakini zamani
Zamani ndio zamani, sasa hawana kisasi. Ukimpiga mwanamke akilala chini, akiamka kesho wanakwenda kupatanishwa, hakuna kisasi. Sasa wale
walikapanda juu ya mti,
walipopanda juu ya mti, wakaletwa watu wengine ambao walikuwa tayari na mashoka, wakakata ule mti na watu wako juu.
na walioletwa ni Watanzania wenyewe. Wajerumani si ndio wamewaleta Watanzania wengine wakate mti.
Ndio Wachaga walio wanaokata mti ni Wanubi. Kulikuwa na watu Wanubi, hawa watu wa Sudan.
Okay, afu Arusha wako juu.
Waarusha wako juu. Umeona mti ukaanguka na wale watu wako juu. Ungewapenda?
Hapana.
Ungewapenda?
Ni ngumu.
Hata sasa mimi nimekaa na hawa watu kwa maisha ya namna mbalimbali.
Kwa hiyo wale walipoteza maisha.
Watu watatu walikufa pale pale, wengine Mungu akawafunika, watatu hawajafa. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo ukisema unaonaje? Ile inawatupelekea kwamba uhuru wetu ni mzuri, maana tunajua tulikotoka. Ninyi sasa hivi hamjui. Hamjui. Wewe unakaa unafanya kazi na ofisi na kijana mdogo wa kizungu anaweza akaja akakupiga tu makofi. Wewe unafanya hivi kama mama mwoga. Hata siku hizi kuna mama ambaye utampiga makofi mume, unaanzia wapi?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Pendeni uhuru ninyi watoto.